It's TZ Time Online and I'm your girl Dizzy Queen. This is very special day kwa sababu nimekutana na kijana ambaye ameanza safari yake kwa muda mrefu sana, lakini mpaka hapa alipofikia tumeona mengi na kuna vingi ambavyo tunavitarajia kutoka kwake. Before sijaongea chochote, ningependa watu wamtambue, ajitambulishe mwenyewe, maana kwa upande wangu kama mimi namjua, lakini najua Watanzania bado hamjapata nafasi ya kumjua vyema. Karibu TZ Time.
Asante.
Tunakutambua kwa jina gani na kwa kazi gani?
Mi naitwa Jackson Laurent Kabirigi, film director, film actor, producer pia.
Okay. Kama ulivyomsikia Kabelege. Kabelege, is it Kabelege?
Yes, Kabirigi.
Kabirege. Okay, I have to go with swags. Kabirege jamani, hivyo unaweza kumuita vyovyote vile. Ameanza safari yake ya sanaa kwa muda mrefu sana, lakini kwa hapa alipofikia, kama ulikuwa ujui ambaye unatazama TZ Time Online TV right now, ngoja nikwambie tu huyu ni miongoni mwa directors watatu ambao wanasimamia kwa kiasi kikubwa sana tamthilia pendwa kabisa ya Uhuru ambayo inaonyeshwa Azam 2. So leo tutajua mengi kupitia yeye na tutajua vingi kupitia yeye, maana yeye ndo ana kazi ya kuwatengeneza wale ambao tunawaona. Swali la haraka haraka kidogo, kwanza kwenye Uhuru, vingine tutafuata. Ni mtu gani ambaye huwa yani karakta yake inakupa wakati mgumu sana, yani kila ukifanya naye kazi unaweza ukarudia hata mara tano, yani huyo jamani kichwa ngumu?
Yes, wapo karakta wengi, wengine wananifurahisha, wengine tunakelana kidogo, lakini mambo ya kazi.
Okay.
Na wapo karakta ambao kiukweli ni good actor, wana performance nzuri, lakini aise kidogo anakuwa na kashikashi kukaa kwenye ile karakta yake vizuri, ila akikaa kwenye ile karakta akikava vizuri, ananyoka mpaka unasema da, ningekutana na huyu msanii siku nyingi, ila kijasho huwa kinanitoka mpaka kupata kile ambacho nakihitaji, ila akikipatia yuko very very active.
Okay. Kuna umuhimu wa kumjua?
Yes. Mzee mmoja hivi kwenye series ya Uhuru kacheza kama Big, tumia jina la Majaliwa, Alfaki Majaliwa. Yeah, akicheza kama baba yake Jathman.
That man ni mara nyingi watu huwa wanatakaga kumkompea na Mzee Majuto. Is that the right one?
Mimi nasema kwamba kila mmoja na mtazamo wake.
Okay.
Ya, huenda wanamfananisha na Mzee Majuto kwa sababu ni watu wazima wote.
Okay.
Lakini kikarakta, performance zao, kiukweli mood za kazi yao ni vitu vya tofauti. Huyu anafanya serious performance, yule alikuwa anafanya serious comedy.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo ni character mbili tofauti kwa kweli. Mimi siwezi kuwafananisha Majuto na Mzee Majaliwa ambaye niko naye kwenye series hii.
Now we see how hard it is kwa sababu sisi tunaona vitu vinaenda clearly. Kwa upande wangu hata sikudhani yani sikujua kama vitu kama hivyo vinaweza vikatokea. Turudi kwenye upande wako wewe, then tutarudi kwenye Uhuru baadaye. Maisha yako kidogo sana, yani kwa ufupi sana, kuanzia ulipoanza mpaka sasa. Ni vitu gani ambavyo umepitia, changamoto gani, misukosuko gani?
Yeah, nakumbuka nimeingia kwenye tasnia ya industry ya filamu Tanzania 2003.
Okay.
Yes, 2003. Ingawa niliingia kwenye industry, sio kuingia rasmi directly kwenye industry ya filamu, ila niliingia kwanza Dar es Salaam 2003 kwa ajili ya kufight hustling za music.
Okay.
Yeah, mimi nimeingia, nilikuja Dar kwa ajili ya kuigiza, sio kwa ajili ya kuwa director.
Okay.
Kwanza nilikuwa sijatambua hivyo vitu kwangu. Ila kitu ambacho nilikuwa nakitambua kwangu ilikuwa ni music, na nilikuwa naamini na talent nzuri ya music. Yeah, japokuwa sio kitu ambacho nimekuja kukifanya. So niliaso kidogo na hiyo game. Kipindi hicho kiukweli game ilikuwa sio kazi rahisi kuingia studio ka recording ngoma, sio kazi rahisi kupeleka ngoma redioni, ya presenter kukupokea, hata kama ilikuwa inatumika hela kwa kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo ile kashikashi kuangalia nikaona, mbona ile game la muziki pia ni gumu. Umeona? Nikaja nikakutana sasa kwa kipindi hicho na Marehemu Sajuki.
Okay.
Yes, ni my brother ambaye mimi ameni train sana, yani resources za sanaa yangu naweza nikasema mkono wake umetumika sana, ama akili yake pia kunijenga, yani na respect hicho kitu. So yule ndo akawa mtu ambaye alinishawishi mimi. Mbona hivi unavyovifanya na hiki ninachokifanya mimi vina relate?
Okay.
Alafu mbona ukifanya unajihisi uwezi, lakini unachokifanya kiko perfect. Hebu njoo ujiunge kidogo kwenye makundi ya drama. Basi kasema ngoja nijiunge kwa makundi ya drama hapo miaka inakata 2000 tunaenda 2005.
Umeona, nikaamua kujiunga kwenye makundi ya drama, nikaanza kuzunguka huku na huku. End of the days akaniconnect na watu tofauti, kina John Rista, Brother Mlutu na watu wengi tofauti tofauti ambao nilikutana nao kupitia yeye.
Yeah. Okay.
Umeona? Na nikaanza kushiriki kwenye project tofauti tofauti za kina Mwalimu Tyson. Yaani nikaanza kujituma, mwisho wa siku kweli nikaanza mimi mwenyewe kuhisi kwamba kuna kitu kiko ndani yangu. Umeona? Basi nikasema kumbe naweza kufanya huku perfect more than kwenye music. Basi acha niachane na music nifanye kitu ambacho ndo talent yangu.
Okay.
Umeona? Nikagundua nikasema okay, basi Mungu amenileta Dar es Salaam kama, yani amenileta Dar es Salaam kufanya muziki kama source tu ya kufika Dar, ambako ndo mahali nitapata watu wa kugundua talent yangu.
Hold on. Let's speak about your music. Kwenye hizi hustling, japokuwa hatutaongea sana kwenye swala la muziki, lakini tunataka tujue kidogo tu kwa muda wa mwaka 2013 mpaka tuseme 15, maana 15 ndio ulishift, si ndio?
2003.
I mean 2003 mpaka 2005 ndo 2005 kama ukashift hivi. Sasa kwenye kipindi cha 2003 mpaka 2004 tuseme hapa, ni aina gani ya music ulikuwa unafanya, na labda tayari ulikuwa umeshafanikiwa kutoa hata ngoma moja au yani ulifikia kwenye standard gani?
Yeah, ngoma nilikuwa nimeshafanya. Yaani kipindi cha katikati hapo najaribu kusoma mji unaenda vipi, niliachia nyimbo ilikuwa inaitwa Ladies Night.
Okay.
Ilipigwa sana Radio 1. Niliachia nyimbo ilikuwa inaitwa Matatizo, ni ya reggae, sweet reggae, ambayo nilifanya collab na Juliana Kanyomozi.
Okay.
Yes, Uganda kabisa. Nimekutana naye Uganda, BK Studio.
Okay.
Yes, Entebbe. Ndio tulifanya hiyo project kipindi hicho. Kwa kipindi kile underground kwa level kama ya mimi kufanya collab na Juliana Kanyomozi ilikuwa ni hatua kubwa. Na ndio kipindi hicho alikuwa anafanya vizuri. Yes. So hiyo ngoma kidogo Clouds waliipiga piga kwenye kipindi cha Caribbean Beat ambacho kilikuwa kinaendeshwa some DJ fulani kidogo amenitoka kichwani kitambo kidogo.
Kitambo, kitambo.
Kipindi hicho Clouds kwa kitega uchumi hivi.
Yeah.
Yes, ngoma zimepigwa. Nimeachia ngoma tatu, nimeachia ngoma tatu, nimeachia ngoma nyingine ilikuwa inaitwa Jinafasi pia.
Okay.
Tuachia ngoma tatu ya
Na kwa kipindi hicho ulikuwa unatumia jina gani? I bet I was very young.
nilikuwa natumia Bob Jack. Yeah.
Okay. So let's
Bob Jack na crew yetu ilikuwa inaitwa BK Boys kwa sababu tulikuwa tunajitengeneza kwamba sisi ni watu ambao tumetokea katika mkoa wa Kagera, so tunawakilisha Bukoba.
Okay. So mlikuwa wengi kidogo.
Yeah, kwa wanne hivi nilikuja na vijana wenzangu kama watatu ambao walikuwa nda mimi.
Hatari.
Yes.
Nitarudi kwa hao vijana afu niambie sasa hivi wako wapi. So let's go kwenye swala zima la bongo movie na stuffs za directing na nini. Movie yako ya kwanza ambayo wewe ulidirect na ukasema kweli nao nimesimama kama director ilikuwa ni movie gani?
Kiukweli sinema yangu ya kwanza nimeifanya katika directing ya uwezo wa akili yangu na kipaji alichonipa Mwenyezi Mungu before kupata elimu.
Okay.
Na kipindi hicho uwezo huo nilikuwa naupata kupitia mazingira ambayo kwamba nimekuwa chini ya Rashid Mrutu, ni director mkubwa, alafu ndo alionitoa mimi kwenye industry. Sawa, niko chini ya John Rista, wale ma directors walikuwa walionitangulia kwenye industry. Kwa kuna vitu vingi nilikuwa nishavikopi kwao. Sasa kwa sababu nilishaanza kuzalisha creativity ya kuwa director, nili direct project yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Home Village. Ilifanya vizuri.
Yes.
Ilifanya vizuri kipindi fulani. Nikaja nika direct project ya pili ikawa inaitwa CID.
Okay.
Ni action movie, walishiriki kina Tino, kina Kevin, Nikita na wasanii wengi wengi kibao.
Okay.
Umeona, ambaye ilinipa tuzo ya best director wa action movie. Umeona, before sijaenda hata darasani.
Okay.
Umeona? Lakini baada ya safari hiyo Mwenyezi Mungu akaja akajalia, akanifungulia milango, nikapata connection kupitia hii kampuni ya MFDI, Tanzania Development Media, ambayo inaongozwa na John Riba. Ni director mkubwa na ni kampuni kubwa ambayo ilikuwa inafanyia kazi zake Zimbabwe, ikawa imehamia hapa.
Okay.
Yes, wamefanya Yellow Card, kama mmewahi kusikia sinema inaitwa Yellow Card, Nelia, Chumo, wamefanya series fulani hivi kwenda series ya Mtungi, project nyingi wamefanya.
Yes, yes. Yes.
So ile kampuni ndo ilonichukua mimi baada ya kuona talent yangu kwenye baadhi ya vitrailer vya kazi zangu za nyuma kama hiyo Home Village na CID. Wakanipenda, wakana approach, wakaniahidi kunitengenezea mazingira ya kuingia darasani, na nikaingia darasani, wakanilipia workshop zao, wakanitafutia workshop Nairobi, nikaenda, nikaletewa directors tofauti tofauti.
Okay.
Tulikutana na director mmoja kutoka Hollywood anaitwa Belly Braverman, tukaletewa director mwingine kutoka Italy alikuwa anaitwa Maximilian.
Yes, ambao nilikutana nao kwenye hizo training zangu. Training ilichukua kama miezi 6. Baada ya hapo nikapelekwa, tukaenda Freed Nairobi. Yes, tukafanya practical kule, tukamaliza, tukarudi.
Okay.
Tukapita kwa sababu tulikuwa directors tofauti tofauti. Yes, baada ya kuwa tume succeed pale ndo ikatoka nafasi kwenye ile ile kampuni kwamba wanahitaji zifanyike project tatu za kijamii.
Okay.
Moja ilikuwa ni Mdundiko, ya pili ilikuwa ni Network na Sunshine. Mimi nilipewa project ya Mdundiko. Karaga alikuwa na Network, kuna director mwingine amekaa sana Marekani anaitwa no, Karaban.
Okay.
Yes, ndiye alikuwa na project inaitwa Sunshine. Mdundiko ni project ambayo iligharimu milioni 60 budget.
Oh, really now?
Yes, milioni 60 budget. Ni mdundiko wa budget ambayo imegharimu mdundiko. Na ni budget ambayo iliwekwa kwenye my account. Nilikabidhiwa mimi mwenyewe as a producer.
I bet una gari sasa hivi. I bet una gari sasa hivi.
Yes.
Okay.
Please, kuna kitu nitaka kukiingiza humo. Kuna zile tetesi zinasemekana kwamba kuna kipindi aliwahi kufanya movie, alafu walikuwa wako na Timothy, alafu na Timothy Conrad, na alafu ile movie baadaye Timothy sijui
Wako na? Okay.
Nikachukua tuzo huko nje nini, lakini kaonekana kuna direct nini, mlibadilisha majina sijui ndio melody.
yeye akachukua tuzo, ile issue ilifikia wapi?
Okay. Let's continue na milioni 60.
Okay, twende hapo, twende hapo. Yes. Yeah. Ni budget ambayo nilikabidhiwa mimi as a producer, co-producer, nikiwa na timu yangu ambayo kwa kipindi hicho tulikuwa tuna cooperate kufanya kitu kizuri, Timamu Effect. Yes, ambako nyuma nilikuwa na Timothy Conrad as a DOP wangu kwenye hiyo project, alikuwa ndo editor, lakini pia ndo mmoja wa waandishi wa project hiyo.
Okay.
Oh yes, kwa hiyo tulikuwa timu moja nzuri sana. Nikapokea ile budget, nikaita, nikafanya audition, yani system nzima ambayo ilikuwa ni ya kuandaa ile project ni mifumo mizima wanayoitumia wao kwenye kuandaa project zao kubwa kama tunavyoona huko duniani.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo it take time. Ilikuwa hatua za pre-production imetake karibia wiki 3 pre-production tu.
Okay.
Kufanya yale maandalizi, setup za location, kufanya casting, auditions zile na vitu kama hivyo. After that tukaingia kwenye hatua ya on set sasa. Tumekaa karibia siku ngapi? Siku 21.
Okay. Tunahesabia mwezi sasa. Okay.
Yes, yale mwezi. Tukatoka hapo tena tukaingia time ya post production. Umeona, na yenyewe katu cost time tena. Kwa hiyo karibia kama miezi 3, yani maandalizi ya ile sinema mpaka naiandaa na ishoot na ikamilisha ilikuwa kama miezi 3 ilikata. Mpaka na finalize ile kukabidhi master yao ni kama miezi 4 nilitumia kuandaa ile project. Ili take time, ilitusumbua sana, ilikuwa na watu wengi sana kwa sababu extra tu kama extra nilikuwa na extra 300.
Like serious.
Yes, au ni extra tu watu wa vijijini pale na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo unajaribu kutizama hapo kwamba pamoja na udogo wangu na kichwa changu na uchangamfu kwenye tasnia na ile gurudumu lililopewa la ghafla kama surprise lilikuwa linanielemea kiasi gani, lakini kwa sababu nilisha iapia nafsi yangu kwamba nina ndoto ya kufika sehemu, ilibidi nilivae. Tumefanya kitu kwa ushirikiano mzuri na wenzangu kina Timothy, kazi ikasimama ikapita kwenye kazi zile tatu na yenyewe ikaonekana ni kazi nzuri na imefanya vizuri kiasi kwamba ilichukua award California.
Okay. Na ulienda kusimamia wewe?
Yeah, Silicon Valley. Sikuweza kufika kwa award ya kwanza, lakini nilifika kwa hatua ya pili, kwa mara ya pili kwa ajili ya kuchukua certificate zangu.
Okay.
Yes. Nilichukua certificate tatu kule, nimepokea award ya best producer, best director. Yes, na certificate tatu ambayo ni ya best director, best producer na tuseme ya, yani ni certificate ambayo ilikuwa inanipongeza kama moja ya madirector wachanga creative kutoka Afrika, kwa sababu nilikuwa nashindana na director 39, nchi 39 kutoka Afrika.
Okay. Okay. And you were the first.
Yeah, yes, na nikapita mimi from Tanzania.
That was so awesome. I wonder why viongozi wetu they don't see this. By the way, ili swala la viongozi kuto kuona, viongozi haswa wa sekta zile za husika labda za sanaa hawaoni. Nilishawahi kuongea na msanii mkongwe sana, I bet mtamuona siku moja. Aliongea na akaongea kwa machungu kwamba viongozi hawa husika kabisa wa upande wa sanaa, unaenda wewe kama wewe msanii mkubwa unajulikana, afu unafika pale anakuuliza wewe ni nani, yani unafanya nini? So hichi kitu alichokiongea, it is very very important. It was very important at that moment. Naamini kama tungeishikiria, everybody sasa hivi wangekuwa proud na wale wasanii wachanga au directors wachanga wasingekata tamaa. So umeongelea kuhusiana na swala la Timamu before sijaenda kokote kule.
Sitaki kujua nini haswa kilichokutoa pale, lakini nataka kujua kazi ilikuwaje ukiwa ndani yao.
Kwanza niseme kitu kimoja, Timamu Effect ilikuwa ni kampuni ya watu wawili, Jackson Kabirigi na Timothy Conrad.
Okay.
Ilikuwa akisimama kama CEO ama mkurugenzi mkuu na Timothy as mkurugenzi mtendaji ama mkurugenzi msaidizi. Kwa hiyo tulikuwa ni partner.
Okay.
So ni kampuni ambayo tulianza tukiwa pamoja. Ni kampuni ambayo naweza nikasema kwamba tulikoitoa mpaka ilipokuwa imetufikisha ni story moja ndefu na inaumiza. Lakini pia siku zote kwa binadamu unapanga na Mungu anapanga. Kwa hiyo wakati tunakaribia kuingia kwenye mafanikio yale makubwa ya matuzo, kuanza kupokea projects kubwa pale kidogo ndo kulitokea conflict, tukawa tumetengana na mwenzangu Timothy.
Okay.
Yeah, si kwa ubaya lakini ni kwa sababu ya kutaka kidogo tuweke amani sasa.
Okay.
Umeona, kwa sababu kinachohitajika kabla tutengane tuwe na amani, basi tuiweke hiyo amani. Kwa hiyo tukafanya hivyo, akaamua kuanzisha kampuni yake ambayo inaitwa Timamu African Media. Sio Timamu Effect tena, ila ni Timamu African Media. Ndio hii ambayo anadili nayo sasa hivi. Kwa hiyo na mimi kama kuseparate na kuanzisha Brother Sist Empire nikiwa na timu nyingine kabisa.
Okay, hold on.
Yes.
Umesema kwamba kuna vitu ambavyo vilisababisha mkatoka ndo hii kuhusiana na zile tetesi kwamba kuna filamu ilienda kuchukuliwa tuzo somewhere lakini you were not there but you were supposed to be there.
Of course hilo ni jambo ambalo liko wide sana kimtandao. Wapo baadhi ya watu ambao wanajua na ni kitu ambacho sio cha kufichika.
Okay.
Lakini kwangu sio tatizo lilotufanya mimi nitengane na Timothy.
Okay.
Sawa, ni kweli ipo project ambayo inaitwa Single Zero ambayo nimedirect na nimecheza mle ndani. Ni project ambayo ilikuwa imeproduciwa na Isani Muya. Timothy Conrad at the DOP editor. Na tumeifanya tukiwa bado ni Timamu Effect, hatuja separate.
Okay. Okay.
Lakini baada ya ile project kuwa imeshakamilika na huku nyuma mimi na mwenzangu imetokea conflict, tukawa tumetengana. Wakati tunatengana ile sinema tukawa tumeshaituma kwenye festival.
Okay. Okay.
Sijui umenielewa? Ile sinema ilivyopita, kilichokuja kufanyika, kwa sababu huku tayari tushatengana, wakapata ripoti project ya Single Zero imeshinda award tena California.
Mko sawa.
Sawa, best director action movie from Africa kushinda Ulaya.
Parefu sana.
Sio kazi ndogo. Tunafanyaje? Tumjulishe Kabirigi, tufanyeje? Mimi ninavyohisi, mimi walivyofikiria. Kwa kilichofanyika, wakachukua project, wakaedit haraka, wakakata jina la director by directed by Kabirigi, likaandikwa jina la director mwingine.
Okay.
Yes, wakapeleka project, wakachukua ile award.
It was unfair. It was unfair.
Wakachukua award. Ya, na cha aibu zaidi, baada ya kuchukua hiyo award, sikusikia kilichoendelea. Na kwa sababu ilikuwa hawawezi kuiweka sana publish kwa sababu tayari ishakuwa na some damage, alafu wapo wasanii wakubwa walikuwa wameshika kwenye ile kazi, waliona ninavyoteseka kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo sio sasa ilionifanya kutengana na Timothy, ila ni kitu ambacho kiliongezeka kwenye labda kwenye kovu ambayo nilikuwa nayo kwa kipindi cha maumivu yale, wai nimeseparate na mwenzangu, umenielewa? Na kuangalia tulikotoka, vitu ambavyo tumevifanya, Mungu ndo anaanza kutuinua, alafu sisi ndo tunajirudisha nyuma tena, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye upande wa hilo wakaandaa project hiyo, baada ya kuchukua hizo tuzo amerudi amefanya uzinduzi wa hiyo sinema, hawakunialika, kitu ambacho kilini surprise, lakini pia sikukimind kwenye maisha yangu kwa sababu tayari nilijipima. Kabirigi, nimekuwepo kwenye industry muda gani?
Okay.
Nimeanza kuwa mimi muda gani? Na nilichokifanya kimepokea kwenye jamii kwa kiasi gani? Huyu nayetaka kula bato naye mimi ni mdogo wangu kwenye industry. Hata kama imefika kwamba na yeye ana jina the same na mimi, lakini wakati yeye nampokea kuja kwenye industry alikuwa mimi ni mwanga wake, kioo chake. So kama leo hii anafanya haya, nikajiuliza kaundwa, hapana, huu ni utoto. Umeelewa? Ya, kuna hatua akifika huyu hawezi kuyafanya haya kwa sababu mimi nimesha pita aliko anakopita yeye kuja nilipo.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo huenda sometimes watu wakimuingizia maneno, wakimjaza hivi, unajua mastaa tofauti, wasanii hatupendani, yani kwa industry yetu wasanii wachache tunaopendana. Kwa hiyo kuna zile za huku na huku zilimfanya na Isa akajisi kwamba hiki ninachokifanya kiko right. Na hata walivyofanya si kuomba radhi, si kuomba chochote, ila siku mind.
Okay.
Na ninasema kweli kwamba ndani ya moyo wangu sikuweka beef na Timothy. Tuliendelea kuwasiliana, kuonana, na Isani Muya ambaye ndo producer cinema, sikuwahi kumuuliza chochote.
Okay.
Yes, kwa hiyo kuhusu issue hizo kiukweli mimi namwacha tu Mwenyezi Mungu kwa sababu na kama ni tuzo kwa uchache Mungu amenipa.
Okay.
Sio tuzo California best actor Yani kiukweli award ninazo, nina award 4 zinanitosha. Mungu ataongeza tu kitu kingine baadaye.
Inatosha. Tuongelee ukaribu wako wewe na rafiki yako huyo kwa kipindi hii, I mean kwa kipindi cha sasa hivi toka hayo hizo quarrels zilizotokea huko nyuma.
Ukaribu wangu na Timothy naweza nikasema hauko kama hivi zamani ilivyokuwa, kama mapacha. Maana tulikuwa ni mapacha.
Okay.
Yeah, unapomwona yeye umeniona mimi, unapomwona mimi umemwona yeye. Ila kwa sasa hivi imekuwa tofauti, lakini mawasiliano yapo. Siwezi kumpigia asipokee simu yangu, siwezi kumpigia mke wake asipokee, au yeye hawezi kunipigia mimi nisipokee.
Okay. Okay.
Ya, naweza nikamjuza kuhusu tatizo langu, kama ana muda anaweza kujali, na kama muda hana siwezi kumlaumu pia, kwa sababu na yeye ana maisha yake.
Sawa. Achievement toka ulipotoka mpaka sasa kuna maendeleo gani au mafanikio gani ambayo wewe umeyapata ambayo ukikaa unasema kweli nilipotoka mpaka sasa kuna kitu ambacho kinanisababisha niwe proud of what I'm doing?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatua alionipigisha ni kubwa, kwa sababu kipindi ninaingia Dar es Salaam sikuwahi kujua kwamba nitakuja kuitwa director.
Okay.
Tena director by professional, maana nasema by professional kwa uchache, kwa theluthi warau ninaelewa ninachokifanya kwamba hata kwa wenzetu kinafanyikaje. Sio kwamba ndo ninajua zaidi au nafanya vizuri kwa wengine, lakini kwa uchache kuna kitu nakijua. Kwa namshukuru Mungu kwamba ni hatua ya kwanza.
Okay.
Hata ukinidondosha nchi yoyote ile inayofanya industry ya film, nina uwezo wa kufanya kitu.
Okay.
Yes, hata wao wanaongea lugha ambayo sijui, lakini na uwezo wa kuongea nao hata kwa vitendo wakaelewa ninajua ninachokifanya. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Pili, kuwa mwigizaji mzuri na mkubwa ambaye nimefanya sinema si nyingi, lakini uwezo wangu nacheza sinema moja inasimama mwaka mzima kwenye soko na ninazungumziwa.
Okay.
Yes. Sisi nao sasa hivi nakaribia miaka 5 sijui sijachia sinema.
Okay.
Lakini project yangu ya Kisate iliyonipa Best Actor 2014 mpaka leo ndio inalani na niwekea heshima.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni hatua fulani. Pili, nimeweza kutembea mataifa tofauti tofauti. Yes, kwa sababu niliweza wakati nimeanza sinema yangu ya kwanza Born to Suffer 2010 nilipata mwaliko na Nigeria, South Africa.
Okay.
Yaani kwa industry, kwa wakati wa soko letu kipindi cha nyuma naweza kusema nilikuwa ni msanii wa pili kutoka ndani ya nchi kufanya sinema nje ya nchi. Kwa sababu alikuwa ni Kanumba kafanya Datu Lagos, alivyorudi Kanumba nikachaguliwa mimi na wa Nigeria directly kutoka South Africa.
Okay.
Nikaenda South Africa, nikafanya project ya kwanza, nikafanya project ya pili, wakanilipia miezi 6 tena kufanya training za performance pale Free Market South Africa National Theatre.
Okay.
Umenielewa? Kwa nimepata opportunity nyingi kiukweli kwa nafasi yangu, connection nyingi ya awards kama hizo, sikutegemea kama nitakuja kumiliki awards. Umenielewa? Namshukuru Mungu sijaoa, lakini nimepata watoto, familia, kwa hiyo najiona kwamba sanaa imenipa vitu vingi. Umenielewa? Mambo mengine ya mali na nini ni vitu ambavyo mara nyingi waga viko personal sana.
Okay.
Yes. Nikayaona, nikasimama na mimi nikatrain watu wakatoka mikononi mwangu, nikaona, nikanungunika. Lakini majibu nimekuja kuyapata ni kwamba wakati unamtengeneza mtu, kumbuka wakati wewe una asos ulikuwa na ndoto ya kuja kuwa nani?
Yes.
Sawa, hata huyo unayemtengeneza kaja kwako mtengeneze, lakini kumbuka ana ndoto yake, ana aim yake.
Okay.
Kwa hiyo mtengeneze unavyomtengeneza, lakini kumbuka kuna siku atageuka na kutaka kutamani kuitimiza ile aim yake.
Ndoto yake.
Sijui umeelewa?
Okay. Okay.
Sijui ni wachache ambao wanafika wana stop kidogo dream zao, afa anashare na yule mtu ambaye yupo naye, unajikuta wana walk katika dream moja. Ni wachache sana. Kwa hiyo kile kitu kimesababisha madirectors wengi ambao wametutangulia kutoelewa hili tatizo. Tatizo linakuja vipi? Nimepita mkononi mwako, umenitengeneza, umenifanya nimejulikana, umenifanya nimejua direct na kadhalika. Niko chini yako. Sawa? Lakini kumbuka ninavyokuwa chini yako, always inajulikana director ana nguvu kwenye setting. Kwa kama wewe ndio main director, kila siku mimi nitakuwa ni mtu ambaye na follow order zako.
Okay.
Fanya hivi, nishikie hivi, naenda kanichukulie hiki, nikamwambia yule, kamwambia yule. Anyway, una direct, nipata time kidogo nataka kwenye setting nitaangalia, lakini bado natamani mimi nikae ni direct. Si unajua siku moja natamani hivi.
Okay. Okay.
Sasa nikichelewa kupewa ile nafasi ya kuonyesha nilicho nacho, ndio pale mtu naamua kutafuta hatua ya pili.
Okay.
Kwamba bro, mimi nahisi kwa tofauti unapofikia, shukrani. Naomba nikajaribu kuangalia njia nyingine. Sasa ile waga watu wanachukua, unajua umekuwa, ushakuwa sasa, unajimudu.
Ushakuwa. Okay.
Sasa hizo zinatokea sana. Sasa kwa mtu ambaye unajua maisha ni wewe. Umeona, mimi kukutana na wewe ukanitrain, mimi kukutana na wewe ukanifanyia interview, hii ni moja ya safari ambayo imepangwa katika maisha.
Okay.
Sawa. Swala la kukumbuka na kukumbuka fadhila kwako, hilo sasa ni ubinadamu.
Sijui umeelewa vizuri, lakini hutaki wewe kupaniki ama uniweke lawama za kusema ilitakiwa niwe kwako milele.
Okay.
Umenielewa? Kama itakuwa niwe kwako milele, unatakiwa ujue kisha kuna muda wa kunifundisha, afu kuna muda wa kufika tu kwamba hatutofanya kama mwanafunzi, tutafanya kama mtendaji mwenzio. Sasa ifike hatua nami nikione kinachotakiwa nikipate.
Okay.
Nisipokiona lazima nitaenda kujihesabu, kwani nitakuwa mtoto miaka mingapi?
Na mimi nimekuwa sasa.
Nimekuwa na familia, labda kuna katu chaka hapa mimba, kuna nataka nioe, wazazi wangu wananitegemea, kuna vitu kama vile pale.
Okay. Bado uko chini ya
Yes. Kwa hiyo unajikuta sasa mtu anaamua kujiunga unga zile 200 anazozipata kwa director wake huku huku, anajua kesho kutwa na ana kama kompyuta yake, kesho kutwa na watu wawili watatu, tutengeneze timu bwana, tufanye, na kutana naye kwa director. Sasa akianza kuiona ile creativity yake anavyoifanya kazi vizuri, anaanza kuona ha, kumbe nazidi kuwa wide. Sasa hatua zile zinavyoanza kupigwa, yule aliyemtrain akianza kuona anavyovifanya, viwe vizuri viwe vibaya, ana mind.
mind. I bet you order. I mean, tunaita ma orders sawa, eh? Wakubwa wa zamani mliopita, tusilalamike sana, tumepata majibu, inawezekana bado hayajawaridhisha. Tukiongea na mwingine pia naye atatoa kwa upande wake. Twende kwako, unajionaje? Kuna vitu gani ambavyo unavitazama mbele yako?
Ni kidogo
Okay.
Ndo naenda kwenye mwisho,
mimi, alafu nenda mpaka kwenye yale five questions zile.
ndo huko mwishoni. This is the last question.
Okay.
Plans, yani baada ya kutoka hapa unajionaje? Yani unajionaje miaka 3, 4, 5 mbele? Yani kwamba unasema kabisa kwa hapa nilipofikia mpaka nikifika pale ya Justin Campos huyu hapa.
Yeah. Kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza niko hai. Yeah, niko hai kwa sababu hiki kipindi kidogo nimepita kwenye kipindi kigumu sana hapa katikati, lakini namshukuru Mungu sasa hivi niko safi na ninaona kabisa katika frame ya miaka yangu 5 inayokuja hapa mbeleni kuna mabadiliko makubwa yanakuja. Kwa hiyo sio miaka 5. Mimi nimesema kwamba mpaka mwezi wa 12 wanaomjua Jackson Kabirigi kuna kitu atakiona kutoka kwake sooner than possible. Wapo mashabiki zangu wamelalamika kuhusu performance yangu, hawaoni kazi zangu. Wale wanaopenda creativity yangu hawaoni directing yangu. Yani kuna vitu hawaonioni kwenye mitandao, hawanioni kokote kule. Kwa hiyo najua vilio vya watu, lakini pia wanakuambia ukiona kobe kainama ujue anatunga sheria. Kila ambacho nilikuwa nakifanyia kazi wakati umefika kuanza kukionyesha, na hatua zishaanza. Yes, wanaofuatilia Uhuru nadhani wanaangalia creativity zilizoko ndani ya Uhuru. Tupo directors karibu kama watatu. Yes, kuna mwenzangu anaitwa RC, kuna Niresh boss wetu mwenyewe. Lakini creativity tunazoziweka mle ndani zinaofanya, yani nina imani zitafanya mtu aweze kujua kwamba pale kuna combination fulani ipo. Kwa hiyo katika pitia ya Uhuru kuna kitu nitawaonyesha watu, lakini kuna vitu vingine pia vinakuja kutoka nyuma yangu, nyuma ya Brother Sister Empire na timu yangu. Kiukweli watu wakae mkao wa kula. Nimejiandaa kwa nafasi yangu, sio kwa ukubwa sana, lakini hicho kidogo nilicho nacho nitahakikisha tunashare nao.
Okay. This is TZ Time Online TV and we go with tunaita silly questions. Huu ni muda wa silly question, yale maswali machache lakini yanaweza yakajibika au yasijibike. It's time. Before sijaenda huko, mziki umeacha kabisa.
Na unafanya lakini nimebadilika, yes.
Okay.
Nafanya gospel music ila bado iko secret kidogo, sijakamilika.
Why gospel? Ni kwa sababu ndo Mungu anakaribia kuja au maana kila unayemgusa gospel gospel.
Kuna kitu kimoja ambacho tunakifanya binadamu. Watu wanahisi unapokuwa mwigizaji au unapokuwa musician huwezi kuwa mtu wa kupenda kuwa katika misingi ya kimungu, misingi ya kiimani, hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi nasema iko tofauti. Ukiniona taswira yangu, mambo yangu nayoyafanya, vurugu zangu, unaweza kusema hata kanisa silijui.
Okay.
Sawa, lakini ni mtu mmoja ambaye Jumapili hainipiti, na ikinipita ujue kuna sababu za msingi au niko kwenye kazi. Ukiacha swala hilo, lakini ninapokaa najiuliza kwa vipaji alivyonipa Mwenyezi Mungu, hizi hatua alizonipigisha namfanyia nini? Kwa najikuta hata kama sifanyi kwa sababu ya biashara, acha nifanye kwa sababu nafsi yangu inanituma. Kwa hiyo naenda studio na recording ngoma zangu, naandaa, wakati ukifika, muda ukifika nitaachia album ili ni share.
Kwa hiyo hujaachia hata ngoma moja, ila muda ukifika utaachia. So twende na silly question. Ni aina gani ya vyakula ambavyo unapendelea? Chips mayai.
Mimi napenda sana wali.
Wali.
Yeah, mimi napenda wali.
Unajua kupika?
Najua kupika.
Najua kupika wali, najua kupika ndizi, ndio vyakula ambavyo navipenda sana.
Wali na nini?
Ndizi Bukoba, wali nyama.
Wali na nini? Okay.
Yes, lakini napenda wali nyama na njegele. Yaani nikipika mimi napenda hivyo.
Okay. Unapotoka nyumbani kwako asubuhi kwenda kazini au kwenda kwenye mihangaiko yako yoyote ile, ni kitu gani ambacho ukitoka usipokuwa nacho mwilini unajiona tofauti?
Yeah, kuna kitu kimoja cha kijinga sana. Nikitoka sipokuwa nacho kinaninyima pozi, nisikudanganye. Yaani cha kijinga, unajua cha kijinga? Unaona hii pete yangu?
Why always pete?
Hii pete hii bwana, sio ya uchumba, sio ya nini, sio ya chochote.
Sio ya ndoa.
Lakini toka nimeipata nikaipenda, nikainua, nikaiweka hapa kwenye kidole. Yaani hata nitoke, yani nishapanda gari. Nikiangalia kidole changu hiki pete haipo, lazima nishuke kuifuata.
Okay.
Yes, yani ni moja ya kitu ambacho nikikimisi, yani iko hivyo, yani basi sielewi.
Unapiga mswaki mara ngapi kwa siku?
Ai, mara mbili. Kwa sababu mchana kwa niko so busy sana, so busy sana yani.
Okay.
Yes.
Ni the way tunavyomuona hivi, I bet my jamaa wangu kule anakucheki vizuri Tanda. The way tunavyomuona ame dress up, yani the way alivyovaa hivi, sijui kama kuna muonekano tofauti na huu ambao unaupenda zaidi.
Kiukweli ni sio muongo. Da, mimi mpaka kuna watu wananisema, wanasema sasa wewe hizo nguo zako unazipenda majinzi, kwani wewe mwimbaji wa Bongo Flava?
Okay.
Naambia hapana. Ila ndo katalogi yangu, yani mimi uvaji wangu ndio hivyo, yani utonikuta, yani ni machache utanikuta jinsi mimi jinsi yangu haijawa na crack.
Okay.
Ya ndo swaga zangu ninavyopenda.
Ikitokea ghafla umekutana na binti, kitu cha kwanza kabisa kukitazama kwake ni nini?
Oh.
Yaani ndio unamuona hivi huyo.
Milo yangu wage nakimbilia kwanza, naanza kuangalia kwanza reception. Reception kwanza.
Okay, sura. Alafu vingine baadaye.
Sura kwanza. Ya,
Kwa kama tukiwa tuna sura bachu kama sisi unatuacha.
mimi niko tofauti kidogo na wale wanaosema nini, sio sura tunatizama nini, sijui wow, sijui nini, kidogo tofauti.
Sura kila mtu anayo.
Ya, sio mtu anaona, lakini mimi naanza na sura kwa sababu mimi nasema swala la wowo hayo ni maumbile ya mtu. Mi structure yangu naitoa pale juu, yani kama nikielewa pale juu, ukwingine tutaanza kuchunguza, kwa sababu siku hizi vitu vinawezekana, hakuna kisichowezekana Bongo.
Okay. Okay.
Hata ukienda gym unaweza ukatengeneza shape.
Wow.
Yes.
Okay, tutarajie ndoa lini?
Mwakani.
Like serious, umeishika hiyo eh? Mwakani. Ndoa mwakani. So wale ambao wanakusumbua in bobo nini wapunguze? Au waendelee.
Inaweza ikawa ni bahati yao pia, nikakanseli huku akiniconvince sana comment zao, kaamua kuangalia kwa mara nyingine, lakini kiukweli nafasi iko full.
Kitu gani ukipendi kabisa kufanyiwa na kumfanyia mtu? Yaani mtu akufanyie na wewe umfanyie.
Katika maisha yangu kitu ambacho nakichukia deeply, nachukia mtu ambaye anasahau wapi ametoka.
Okay.
Sawa, kuchukia, yani kusahau wapi umetoka, wapi umepita, umepita kwa nani, umetokea mkononi mwa nani, ukawa nani. Sawa, hicho ndo kitu ambacho kinanikwaza sana, kwa sababu binadamu wengi tumeharibu milango ya wanaokuja kwa sababu ya tunayowatendea wanaotusaidia.
Okay.
Yes, kwa hiyo unajikuta mtu anasema hata wengi kushika mkono utakuwa kama yule.
Okay.
Sawa, kwa hiyo unajikuta inatupa ku struggle sana kupata nafasi za kufika sehemu kwa sababu ya watu ambao wanapewa nafasi, lakini wakifika hatua fulani majibu yao au malipo yao yanakuwa si mazuri sana. Yeah, hicho kitu kinaniumiza kwa sababu hata mimi nimekipitia na mimi nimepitishwa kwenye kipindi hicho. Sikipendi kiujumla, sipendi mtu mnafiki, sipendi mtu mwongo.
Okay.
Yeah, mtu ambaye sio mwaminifu sipendi.
Swali hili hapa la mwisho asili, alafu tunakuja na serious one, alafu tunamaliza kabisa. Unapokuwa nyumbani kwako, kitu gani ambacho unapenda kufanya tofauti na kazi hii ya kawaida? Kucheza mpira, maybe kula sana, kulala.
Da. Bana, mimi napenda sana kucheck movie. Mimi ni mpenzi sana wa series za Kikorea.
Here we go.
Napenda sana angalia series za Kikorea, naangalia sinema za kizungu, Indian movie kidogo.
Okay.
Yes, kichoka choka mida ikifika vipindi vya nyumbani, tamthilia yangu hapa Uhuru na project zingine ambazo nashiriki kama Uba. Kwa hiyo huwa nafanya nini? Na concentrate na vitu kama hivi. Nisiwe muongo, nikiwa nyumbani mimi ni TV na muziki.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hili ni serious question ambalo naamini utalitoa na tunamaliza nalo. Toka ulipotoka mpaka hapa, ni nani ambaye hajawahi kukuacha? Yaani amekushikilia mkono, yani toka una haso, umedondoka, umeinuka, akakushikilia tu na unatoa special thanks kwake.
Wako wengi. Wako wengi, wako wengi sana. Niseme namshukuru sana Rashidi Mrutu, brother yangu, director yangu, baba yangu, kwa nafasi moja ama nyingine amekuwa mlezi wangu mzuri tu, kwa sababu nimepiga naye hatua nyingi sana mpaka kufikia hapa.
Okay.
Ingawa kwa sasa hivi siko karibu naye sana, lakini nitakuwa muongo nisipopeleka heshima kwake. Na heshima zote nazipeleka kwake, lakini baadhi nikiziacha kwa kakaangu Sajuki, japokuwa kwa sasa hivi ni marehemu, kwa sababu yeye ndo sosi ya mimi nikamjua Mrutu.
Okay.
Yeye ndo sosi ya mimi kuwa na sanaa. Sawa. Kwa hiyo alivyoondoka marehemu Sajuki kaniacha, yupo brother Mrutu, yupo Rista, yupo Astara, lakini kiukweli Mrutu ndo main baba yangu ambaye anaweza kazungumza kitu kwamba Kabirigi, usingekuwa wewe nilikufikisha sehemu fulani, leo huyu unanifanyia hivi. Huyu akiongea jambo hata nikilisikia kwa nje kwamba ananungunika, nitamtafuta kumuomba radhi, kwa sababu sipendi kusahau nimepita wapi.
Okay.
Ya, yule ndio mtu ambaye naweza nikasema ni source ya vitu vingi. Wapo wengi, lakini yule ni source ya vitu vingi.
Sawa, time imekwenda sana na ninajua kuna vingi ambavyo tunapaswa kufanya baada ya hapa. Watanzania wanakutazama sasa hivi, fans wako wanakutazama sasa hivi, especially wale wa gospel, wale wanaotegemea bongo movie, wale wanaoangalia series. Una kitu gani cha kuambia?
Kitu cha kuambia ni kwamba waendelee kufuatilia kazi ambazo zinatoka katika mkono wa Jackson Kabirigi, lakini ukiachana na hilo wakae chini na kuifuatilia series ya Uhuru. Ni bonge la series ambayo imebeba mastaa tofauti, ina story kali, inaandaliwa na production ambayo iko good, DOPs wake wako wazuri, yes, technical team wako wazuri. Kwa hiyo wakae chini waangalie kitu, wajifunze kitu. Umeona? Ya, kwa sababu ni kazi ambayo kikweli imelenga sana kwenye kuelimisha, iko kwenye upande wa maadili sana, inajenga. Ya, yani kwa mimi nimejifunza mengi kupitia ile series na direct tu, lakini mle ndani kuna vitu vingi nimejifunza. Kwa hiyo nawaambia Watanzania, kaa chini. Ni Azam tu. Yes, ni Azam tu ambako inaruka. So tusiache kuifuatilia Uhuru. Na ukiachana na Uhuru pia, wakati tunaitizama Uhuru, tusiache kuifuatilia TZ Time online ambayo naweza nikasema end of the days ndio inaleta hizi message hapa kwenu, au sio?
Okay.
Yeah, so tuifuatilie, tusubscribe, yeah, tuonyeshe upendo, au sio?